Testi kama mic yako, kama chat yako inafanya kazi. Nimeona walaikum salam, Rajab kajibu, Sadat kajibu, Kusrat, mashallah, Zulfa. Oh. Yahya, shukran, Wahida, mashallah. Ummu Ahzal. Allahumma barik. Aisha, wa alaikum salam, Fikir, mashallah. Anti Khadija, Abu Kusair, Amina. Okay. Nadhani wengi. Oh. Shukran, shukran jazil. Okay, so na imani wote tutakuwa tunatumia mtindo huo. Ukiwa na swali lolote, just tuma message kwa design hiyo. Mwalimu, nina shida fulani, mimi nitaiona. Oh, hivyo naenda kumute watu wote. Naomba ni mute watu wote na hakikisha usiwashe mic yako. Usiwashe mic yako. Hii ni klasi ambayo huwa inafanyika kila mwezi takriban miaka 4 sasa. Alhamdulillah. Nimekuwa nikifundisha kwa njia ya online. Hivyo nina uzoefu mkubwa sana. Sababu pia na mimi nimesoma sana mtandaoni, nimesoma sana online. Nimesoma sana mtandaoni. Sio nimesoma mtandaoni which means kwamba Instagram, hapana. Nimesoma vyuo mbalimbali kwa njia ya mtandao. Naitwa Ismail Ali almaruf Najash au ARABICSERVICE. Ni mwalimu wa Quran na Islamic Studies kwa ujumla. Hivyo klasi yetu bado haijaanza rasmi, bado haijaanza rasmi klasi yetu. Tumesema inaanza tarehe 30. Tarehe 30 ambayo itakuwa ni mwishoni wa mwezi ndio klasi yetu itaanza rasmi ya masomo matano muhimu. La kwanza ikiwa ni Qur'an yenyewe, namna ya kusoma kwa ufasaha. Ya pili ikiwa ni tafsiri yake. Ya tatu ikiwa pamoja na lugha ya Kiarabu insha Allah. Hiyo pia tutajifunza. Watu wengi sana wameniambia, mwalimu bwana, tafsiri tu itakuwa unatukaririsha. Hivyo tutasoma na lugha ya Kiarabu. Kasema okay, no way, tutafanya hivyo. Na ingine itakuwa ni maisha ya Muislamu. Maisha ya Muislamu, it means historia za Muislamu, vipi utaishi maisha ya Kiislamu, how to live like Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah pia tutajifundisha na hiyo, tutakuwa na historia ndani yake, labda okay, Palestine historia yake imekuwaje mpaka imekuwa hivi. Yote hayo yatakuwa katika maisha ya Uislamu. That's why sijai call labda fikhi, hapana. Na ingine itakuwa ni dua, how to make the good dua. Vipi tutajifunza dua, namna ya kuomba dua ambayo hairejei patupu. Insha Allah hivyo vyote tutajifunza ndani ya klasi hiyo. Hiyo inaanza tarehe 30. So kuna kozi ambayo tunaendelea nayo, imeanza mwanzo wa mwezi huu Oktoba. Ilianza tarehe 4, ndio tunaendelea na kozi hiyo. Na leo tuko Suratul Kafirun, bado tuko mwanzo sana. Hatuendi kwa kukimbizana. Wa alaikum salam Baby Khamis. Shukran, mashallah. Na imani nitakuwa nasikika sababu ile voice note nilizozituma kwenye group zinakueleza namna ya kuunganisha sauti. Ikiwa utakuwa umetulia na imani utakuwa unanisikia. Okay. Tunaweza kuendelea. Leo tunasoma Suratul Kafirun. Tutamaliza kozi hiyo ndani ya wiki hii insha Allah. Jumatatu tutaanza kozi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Kafirun. Na usomaji tunaojifunza ni namna ya kuisoma kwa ufasaha. Namna ya kuisoma kwa ufasaha Suratul Kafirun. Hii ni sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa baada ya makafir kuona Muhammad anawazidi nguvu, subhanallah, kuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawazidi nguvu, wakamfuata kumwambia, e Muhammad, tunakuomba kitu kimoja, basi tuwe tunamwabudu Mungu wako kwa mwaka mmoja, alafu mwaka mwingine na wewe unaamuru watu wako waabudu masanamu mwaka mmoja. Hilo ndilo ombi walilomletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kwa ajili hiyo Allah akashusha sura hii kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam brother Shakil, haujachelewa. So tutajifunza leo kuisoma kiufasaha, hivi tunaisoma sura hii, na pia kuna klasi ya level ya mwanzo kabisa, beginners level. Tukisema level ya mwanzo, hiyo ni level kuanzia alif. Kwa yule ambaye anaona mimi naona giza hapa, mwalimu, mbona hapo naona tu Kiarabu lakini sielewi kusoma. Kuna kozi Kuna kozi yako ambayo yenyewe inaanza saa 4 ya Tanzania. Sasa hivi ni saa 3 kamili. Saa 3 na dakika 6. Saa 3 na dakika 6. It means ikifika saa 4 kamili kozi hiyo ya online hapa hapa Zoom meeting, mwalimu atatuma link katika group, alafu itaanza kozi hiyo. Naomba nieleweke. Hii ni kozi kwa wale ambao wanafahamu tayari kusoma. Ikifika saa 4 ni kozi ya beginners, na yenyewe ipo katikati. Kwa sababu gani? Tunaendea mwisho wa mwezi, kwamba kozi hiyo inaenda kumalizwa. Kozi hiyo inaenda kumalizwa. It means mwanzo wa wiki inayokuja insha Allah ndiyo itaanza upya. Kwa kama utahitaji kujoin pia na hiyo, hakikisha saa ngapi tunaanza usiku. Yeah, kwa kozi hiyo itakuwa ni saa 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitasoma alafu urudia baada ya mimi. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Usione haya kurudia. Yaani kama umejiunga, kitu ambacho unatakiwa uondokane nacho wewe ni aibu. Hakikisha unarudia. Mimi nitakumute maana sauti yako isichanganye wengine. Kwa hiyo hakikisha unarudia. Cha kwanza kabla ya kusoma unatakiwa uwe na intention na nia nzuri. Nasoma kwa ajili ya nini? Ukiwa unalo hilo, mimi na imani hutaona aibu. Tunasoma kwa ajili ya Allah, kupata radhi za Allah. So hakikisha usisahau nia na lengo la nini unasoma. Kwa nisikuache hata herufi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul ya ayyuhal kafirun. Rejea, mimi nakusikia for imagination. Nimemute, nimehakikisha nimemute wote. Kwa hiyo hakikisha tu usiache kurejea. Qul ya ayyuhal kafirun. Katika hii aya kuna maddi hapa, katika ya kuna maddi hii. Hii maddi inaitwa wajib munfasil. Inaitwa wajib munfasil. Hii maddi hichi kialama kimekaa kama konokono, kimepinda, sio fatiha hiyo. Hiyo maddi inaitwa maddi wajib, yani it means maddi ya lazima. Maddi ya lazima katika maneno yaliyotenganishwa. Kwa kweli mtu akiniambia nisikie sasa hivi, huyo atakuwa anafanya utani. Atanisikia kesho. Naona message nyingi sana WhatsApp, mtu anisikie. Okay. Hii maddi inaitwa maddi wajib munfasil, maddi ya wajib katika maneno yaliyotenganishwa. Kwa nini imeitwa wajib? Hautakiwi kuiacha. Hautakiwi kuiacha. It means fanya kama ulivyoelekezwa. Qul ya, na hii maddi inavutwa haraka 4 mpaka 5. Haraka 4 mpaka 5. Qul ya ayyuhal kafirun. Go again.
Qul ya ayyuhal kafirun.
Jazakumullahu khair. Na kwa nini imeitwa maddi ya wajib katika neno lililotenganishwa? Fahamu ya hili neno ya peke yake hili ni neno. Ya, nikisema tu ya, hiyo ni neno. Ya, hili ni neno, maana yake ewe, inaitwa harfu nida. Ukitaka kumuita mtu, hakikisha umemute sauti yako. Ukijoin, mute sauti yako. Mimi napata tab sana kuwa na mute kila saa. Kwa hakikisha ukijoin tu, angalia hapo chini mute ipo. Usio ka unmute. Hakikisha umemute. Mimi na mute hapa, lakini hakikisha usiji unmute. Yeah, huyo siwezi nikamsema namuelekeza tena mtu sasa hivi. Subhanallah. Wengi sana wanaona na message zao WhatsApp. Changamoto. Qul ya, hii maddi inaitwa maddi wajib munfasil. It means ni wajib, yani ya lazima katika maneno yaliyotengana. Kwa nini? Hii ya Hili ni herufi, hili ni neno linalojitegemea. Maana yake ewe, nikisema ewe fulani, ewe Ummu Kulthum, nikisema ewe it means neno. Ummu Kulthum neno lingine. Ewe Najash, ewe ni neno, Najash neno lingine. So ni maneno mawili tofauti. Ya ina maana ya ewe, ya ayyuhal kafirun. Sema ewe, enyi, subhanallah, hii ni wingi. Ya ayyu, okay, ya alafu ah, japo iko ni maneno ndani ya neno moja, lakini ni maneno tofauti. Ayyuha, hili ni neno lingine, ya ni neno lingine. Kwa ajili hiyo imeitwa maddu wajib munfasil. Sio lazima kwamba maneno tofauti it means kwamba ya tofauti hivi, hapana. Tofauti kimaana, na pia hata yakiwa tofauti yameachana, lakini hakikisha umenielewa nimemaanisha nini. Hili ni neno linalojitegemea ya, alafu na hii ayuha inayoendelea ni neno lingine. Kwa ajili hiyo ukiona hivyo, hii maddi inaitwa maddi, ushasahau, maddu wajib munfasil. Wajib munfasil. Hii maddi inaitwa maddi wajib munfasil. Insha Allah kozi kuanzia Jumatatu tutaanza kozi ya tajwid. Kozi ya tajwid, hii kozi ni muhimu pia sana, ni muhimu sana. Kozi ya tajwid tutazisoma aina zote za madi insha Allah kuanzia Jumatatu. Qul ya ayyuhal kafirun. Isome tena. Na hapa katikati ukiangalia baada ya ha kuna madi, au naiona mimi mwenyewe tu. Hii ni madi. Ha, hiyo ilitakiwa tuvute haraka mbili. Hiyo ni madi. Qul ya ayyuha ilitakiwa tuvute, lakini kwa nini hatujavuta tukasema qul ya ayyuhal kafirun? Haya, hili ni swali. Hebu kwenye chat hapo niandikie kwa nini hatujavuta. Aya ya pili, let's go in aya ya pili. La a'budu ma ta'budun. Okay, masha Allah. Brother Yusuf, hatujavuta kwa sababu mbele kuna alif, tunakata kwa sababu kuna alif. Masha Allah, Tiamisa, brother Yahya, shukran pia kwa sababu herufi ya mbele yake ina sukun. Ummu Hazal, mashallah, wajitahidi. Kuna lamu yenye sakin, Ukhti Mariam Said. Okay, ngoja niangalie kumpa zawadi. Swali la Hamza tu, Akhi Najash, kwa hiyo anasoma mtu mmoja mmoja Abdullah, kwa sababu kuna hamzatul wasli. Rejea, mimi nakufundisha, nahitaji wewe urejee huko ulipo, kwa sababu kuna hamzatul wasli. Rejea, yani ikiwa aya hujaielewa niambie sijaielewa. Jazakumullahu khair. Okay. Yeah, kwa sababu mbele yake kuna hamzatul wasli.
Ustadh Najash, hapa
Okay. Kwa sababu mbele yake
mimi naomba turejee kidogo.
Okay, hakuna shaka tutarejea. Kuandika, kumbuka kutuma message sababu hakuna sakin. Brother Yusuf amenyoosha mkono. Ikiwa una swali naomba nionyeshe mkono hivi. Kwenye reaction, angalia alama imeandikwa reaction, fanya hivi, alama ya emoji, bonyeza alama ya emoji ya mkono hivi. Mimi nitafahamu kuna shida kwako, nitakuruhusu uzungumze. Sababu hakuna nasba. Ukhti Zainab. Okay, sababu yake ni kwa sababu mbele yake kuna hamzatul wasli. Kwa sababu mbele yake kuna hamzatul wasli. Ikiwa mbele kuna hamzatul wasli, madi imekutana na hamzatul wasli na unaenda kuunganisha neno hilo, utaskip madi na hamzatul wasli. Qul ya ayyuhal kafirun. Mohdi umenyosha mkono. Ehe, naam, kama una swali. Tunairudia ile aya. La a'budu ma ta'budun.
La a'budu ma ta'budun.
Jazakumullahu khair. Hii aya ukiangalia pia kuna hii madi. Hii madi haina tofauti na ya nyuma. Kwa sababu gani?
Hii inaitwa maddu wajib munfasil, maddi ya lazima ikiwa maneno yametengana. Sharti moja, mbele yake kuwe kuna herufi hamza, eh? Mbele yake iwe kuna herufi hamza katika maneno tofauti. Maddi hiyo itaitwa maddu wajib munfasil. Na najaribu kuwa mute kila saa. Tafadhal. La a'budu ma ta'budun. Tena.
La a'budu ma ta'budun.
Jazakumullahu khair. Na kuna changamoto moja. Kuna changamoto moja, mtu akisoma hapo unakuta anasema la a'budu ma ta'budun, yani anailegeza ain inakuwa haisikiki, badala ya ain anafanya kuvuta alif. La a'budu ma ta, no, ain isikike. La a, ain ni herufi yenye sukuni. La a'budu ma ta'budun. Tena.
La a'budu ma
La a'budu ma ta'budun.
Jazakumullahu khair. Okay, shukran. Mchague mmoja. Brother Mohdi, Brother Mohdi, hebu unmute sauti yako, nimeona kamkono kako hapo. Hebu unmute alafu soma tena hiyo aya. La a'budu. Brother Mohdi, Mohdi Abdullah Juma. Umemute, hatusikii. La a'budu ma ta'budun. Okay. Okay. Mdogoligo. Haya. Tukumbuke kwa Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Mdogoligo. Nisome la a'budu.
Harun Jamal.
Jamal. Okay.
Naam.
Hebu isome aya pili.
La a'budu ma ta'budun.
Aywa, jazakallahu khair. La a'budu ma ta'budun. Afwan. Sidhani kama
Nini?
mnaonana. Sidhani kama mnaonana.
Hapana.
Nadhani mimi ndo ninawaona, eh? Na pia tukumbuke Quran kalamullah, ni maneno ya Allah. Maneno ya Allah kidogo yanahitaji heshima ya hali ya juu. Ukiwa unayasoma ukahitaji usome kwa mazingatio, hakikisha umekaa sehemu iliyotulia. Kama sio kukaa sehemu iliyotulia, hakikisha umevaa stara, na pia hakikisha una udhu wako. Yeah, that's why hapo Allah anakufanyia wepesi wewe kuelewa. Okay. Shukran. Yeah, nadhani mnaniona mimi. Mimi ndo ninawaona wote. Mimi nawaona wote waliokata video nawaona, walioweka video wote, mimi nadhani mimi ndo ninawaona. Yeah. Inshallah. Shukran. Okay, next aya. Wala antum abiduna ma a'budu. Rejea kimya kimya. Rejea kwa sauti huko uliko. Okay. Hakikisha kuna namna kama unaweza ukahitaji, unaweza ukastop video yako uka sehemu imeandikwa stop video, unaweza ukaweka video yako stop. It means hakuna atakayekuwa anakuona. Yeah, inshallah. Tuko aya tatu tena. Wala antum abiduna ma a'budu.
Wala antum abiduna ma a'budu.
Shukran. Hii aya kuna hukumu ambayo iko hapo. Hukumu Ya nuni sakin, nuni sakin ikikutana na herufi ta. Hii ni hukumu. Nuni sakin ikikutana na herufi ta kuna hukumu inaitwa ikhfa. Ikhfa, it means usomaji wake utasema wala antum. Wala an, unafanya mnunguniko katika nun lakini hali ya kuwa umeificha. Ulimi wako usiguse juu. Angalia, huu ni ulimi wako. Huu ni ulimi wako, sio mkubwa hivi ila ndio mfano. Alafu huku juu ndo paa la mdomo wako. So ukisoma herufi nun hakikisha unakaribia paa lakini usiguse paa la juu, hapana. Wala antum, wala an, usiguse kabisa juu. An hiyo ni sio ikhfa. Wala antum abiduna ma a'budu. Tena.
Wala antum
Wala antum abiduna ma a'budu.
Wala
Jazakallahu khair.
antum abiduna ma.
Okay, sahihi. Tukumbuke kumute, tukumbuke kumute. Na imani tukisikilizana wote hapa hivi itaweka vurugu. Okay, brother Hamid, naona mkono wako juu, hebu nisomee hii aya, aya namba 3.
Wala antum abiduna ma a'budu.
Jazakallahu khair. Wala antum abiduna ma a'budu. Okay. Shukran sana. Nijibu kufuata maelekezo inagoma. Najaribu kufuata maelekezo. Inshallah tutakuelekeza Allah akipenda. Brother Ismail nadhani atakuwa alikuwa hajanielewa. Reaction ya mkono, kuna sehemu imeandikwa reaction. Ya, umeweka emoji ya mkono hapo nimeiona. Kuna sehemu pia imeandikwa reaction hapo chini hapo, sehemu ya chat, alafu kuna sehemu imeandikwa reaction. Hiyo sehemu kuna emoji. Ukibonyeza emoji mimi nitaona mkono wako juu. Okay. Mwisho hii ni herufi ya qalqala. Dal ni herufi ya qalqala. It means tukisema herufi ya qalqala ni herufi za kugonga. Herufi za kugonga ziko tano. Ya kwanza qaf, ta, ba, jim na dal. Hizi herufi tano ndiyo herufi za kugonga. Qaf, ta, ba, jim na dal. Unapoziona zikiwa mwisho au ikiwa katikati na sukun, gonga. Wala antum abiduna ma a'budu. De. Tena wala, rejea.
Wala antum abiduna ma
Wala antum abiduna a'budu.
Okay, sawa, inshallah. Allah wabarik. Okay, ya mbele yake. Wala ana abidum ma abadtum.
Wala ana abidun abadtum.
Hii aya wala ana abidum ma abadtum, you can see kuna cycle sukun hapa juu ya, kuna cycle sukun juu ya alif. Tusisahau kumute, yani usisahau kumute sauti yako ili isichanganye voice za watu. Hakikisha umemute sauti yako. Oh, nimeona ustazi wangu mmoja wa Saudi, Masha Allah. Salimia huko Sudais. Wala ana twendeni kimpangilio jamani. Okay. Wala ana, ukiangalia hiyo na juu yake kuna sukun. Najaribu sana mimi kwa mute lakini sijajua sauti inatokea wapi. Baada ya mimi kumute, hakikisha usi unmute, usije ukabonyeza sauti yako ikasikika. Eka iweke alama nyekundu hiyo sehemu ya mute, ikae nyekundu. Okay? Mimi najaribu kuwa mute wote huku na wote naona mmemute ili sauti yangu ndio isikike. Che, kwa leo hii sura sisi tulioingia leo hatutasoma au vipi hapo? Sijaelewa. Naomba niwafahamishe, hii course ipo katikati. Naomba tuelewane. Hii course Hii kozi nimehitaji to join ili kila mmoja ahakikishe anazoea hii klasi inavyoenda. Ipo katikati. Hatujaanza Fatiha ambayo ndo sura ya kwanza, tumeanza Kafirun. Hii ni kozi iliyoanza mwanzo wa mwezi huu Oktoba. Leo tuko tarehe 24. Okay? Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wanamalizia kozi yao ndo hii hapa. Insha Allah tena tuje tuanze kozi mpya Jumatatu inayokuja. Nadhani hapo nitakuwa nimefahamika. Okay? So ni kwa ajili ya kujifunza. Tumeanzia Suratul Kafirun kwa sababu ni kozi ambayo tayari ilishaanza mwanzo mpaka mwisho wa wiki hii tutamalizia kozi hii, alafu Monday insha Allah ndio tutaanza kozi mpya. Hapo nadhani nitakuwa nimefahamika. Okay? Na darsa kwa wale ambao hawafahamu kabisa kusoma, darsa kwa yule ambaye anaona chenga hapa, akiangalia anaona giza, darsa yenu ni saa 4. Baada ya kozi hii ya saa 3 kuna kozi ya saa 4. Okay. Kuna kozi ya saa 4, saa 4. Hii ni saa 3 kwa Tanzania. Ikiisha hii kozi kuna mwalimu atatuma link tena kwenye group, kozi ya saa 4 kwa wale ambao wanaanza mwanzo. Nayo pia hiyo kozi inaendea mwishoni kuisha. Hii ni kozi ambayo imeanza ndani ya mwezi huu. Okay? Kozi mpya inaanza tarehe 30. Kama mtu alisikia clip zangu nimetaja darsa itaanza tarehe 30. Okay, insha Allah, shukran. Wala ana abidum ma abadtum. Tena.
Wala ana abidum ma abadtum.
Wala ana
Okay. Tumesema herufi za qalqala ziko 5. Hizi hapa nimeziandika hapa juu. Herufi za qalqala. Qaf, ta, ba, jim, dal. Unapoziona hizi herufi 5 unagonga. Lakini ukiangalia katika neno hili kuna dal. Shukran brother Abubakar. Kuna dal hapa. Hii dal iko empty. Herufi empty, it means herufi hiyo ina sukuni. Lakini hatujagonga abadatum. Hatujagonga. Kwa nini hatujagonga? Kwa nini hatujagonga na hiyo ni herufi ya dal ya kugonga? Kwa sababu mbele yake kuna herufi ambayo zote zinatoka katika makharij moja. Zote zinatoka katika makharij moja. Dal na ta zote zinatoka juu ya fizi hapa. Ukisoma dal, da, da inagonga juu hapa. Ta, ta nayo inagonga hapo hapo juu. Herufi hizo zikikutana na ya nyuma ikawa ina sukun, ikawa empty hivi, ya mbele yake ina shadda. Hizi herufi hii dal unaiingiza ndani ya herufi ya mbele yake. Abad, abad, unaificha dal, you see? Abad unakaza ta. Kwa sababu gani? Zote zinatoka sehemu moja. Abad tum, abad tum. Okay? Not abade, that's why hatujagonga. Wala ana, hii nun juu yake kuna psycho sukun, hii ni alif, na hii alif insha Allah ina darsa lake. Alif ina darsa lake refu sana. Hizi zinaitwa alifatu saba, yani alifu saba. Tutakuja kuzisoma insha Allah. Wala ana abidum ma abadtum. Tena
Wala ana abidun.
Okay. Hapa kuna tanwin, najaribu kwenda kitaratibu. Kama kuna aya hujanielewa, tafadhali huo umenielewa. Abidum, hapa kuna tanwin, kuna tanwin mbele yake kuna herufi mim. Tanwin asili yake unatakiwa, tanwin ni nuni sakin, abidun, nuni sakin, abidun. Lakini ikiwa mbele yake kuna mim, tanwin ikakutana na herufi mim, yani moja ya herufi hizi nne zinaitwa yarmalun. Herufi hizi ya, ra, mim, lam, waw, nun, hizi herufi nne, tanwini ikikutana na moja ya herufi hizi,
Idgham.
Unachofanya hapo una skip tanwin, alafu unaisoma herufi ya mbele, unanungunika kwenye herufi ya mbele, inaitwa idgham. Mashaallah. Abidum dum, that's why unaweka dhamma moja alafu unaweka ghunna katika herufi ya mbele yake.
Bighunna, sio?
Abidum ya idgham bi ghunna. Tena Wala ana abidum ma abadtum. Pamoja, rejea huko uliko.
Wala ana abidum ma abadtum.
Shukran. Okay. Kuna mikono niliona hapa mwanzo. Sorry brother Said. Said Mteluka. Tafadhali nisomee hii aya.
Maalim, aya hii sijaishika hapo, nilinyosha kwa ajili ya aya ya mwanzo. Hii sijaishika, ndo naifanyia mazoezi.
Oh, haya inshallah. Okay, let's go again. Wala ana abidum ma abadtum. Pamoja.
Wala ana
Wala ana abiduna ma abadtum.
ma abadtum.
Wala
Tusisahau kuweka hii ghunna, abidum, unawai abidum ma abadtum. Okay, shukran. Twende aya inayofuata. Oh, sijachagua kusoma hapo. Okay. Ukhti Halima, Ukhti Halima, naona mkono wako juu. Ukhti Halima. Ah, sauti yake haisikiki huku. Ukhti Amisa. Amisa, hebu tusomee hii aya wala ana a.
Wala ana abidum ma abadtum.
Jazakillahu khair. Umeisoma vizuri. Okay, twende inayofuata. Wala antum. You see, ikhfa. Tumesema ikikutana nuni sakin na te unafanya ulimi wako ukae baina baina. Wala antum abiduna ma a'bud.
Wala antum abiduna ma a'budu.
Jazakillahu khair. Okay, hii aya imejirudia nadhani, so tumalizie ya mwisho. Hii aya ni pacha yake na hii ya juu. Hizi zote ni kitu kimoja. Okay, kama uliweza hapa na hii pia umeiweza. Na pia tusiwe serious sana. Tusiwe serious sana. Serious hapana. Tusiwe serious sana. Userious peleka kwenye vikao vya familia. Aya inayofuata. Lakum, lakum mim, lakum dinukum waliyadin. Tena
Lakum dinukum waliyadin.
pamoja niwasikie tena. Mute, hakikisha umerejea tena ya pili.
Lakum dinukum
Lakum dinukum waliyadin.
Lakum dinukum.
Jazakumullahu khair.
Lakum dinukum waliyadin.
Jazakumullahu khair. Okay, nitairejea tena pamoja. So tumetoka kuielezea kila kipande. Hii ya mwisho haina maneno magumu sana, ila kuna hili umbo la ya tu halina nukta hapo. Hii ya ukiona ya haina nukta ujue iko kwenye umbo lake la asili. Umbo la asili la ya ni hili hapo. Hiyo mengine atawekwa nukta sababu sio umbo lake la asili, lakini ikikaa kwenye hili utaikuta bila nukta. Fahamu hiyo ni ya. Okay, let's go again together one time. Qul ya ayyuhal kafirun.
Qul ya
La a'budu ma ta'budun.
La
a'budu ma ta'budun.
Hiyo madi yake unaweza ukapima. Tukisema haraka nne au tano, haraka nne au tano, it means Ni hii kuvuta la, hii la hapa unaashumu kama lam ziko nne zenye fatha, la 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 la, hivyo. La a'budu ma ta'budun.
La a'budu ma ta'budun.
La a'budu ma ta'budun.
Okay. Wala antum abiduna ma a'budu. Tena.
Wala antum abidun.
Wala
Yeah, okay. Hakikisha umesoma, hakikisha umesoma japo hauja unmute. Ya, lakini hakikisha umesoma hivyo hivyo. Ikiwa aya hujaelewa nifahamishe. Sababu ukisoma kwa sauti na mwingine anasoma utamchanganya yule anayesoma. Msikilize mimi tu. Wala ya mbele yake ya nne. Wala ana abidum ma abadtum.
Wala ana abid.
Aiwa. Inayofuata.
Wala ana abidun ma abadtum.
Shukran. Okay, tutapeana utaratibu vizuri. Wala antum abiduna ma a'budu. Rejea hapo imagination na kusikia. Wewe rejea tu huko huko.
Wala
Antum abidun ma.
Ya ukhti Hafsa, mimi nimemute wote. Okay, masha Allah. Inayofuata.
Wala antum abiduna ma.
Jazakillahu khair. Ya mwisho, lakum dinukum waliyadin.
Lakum dinukum waliyadin.
Waliyadin.
Ya sahihi, mimi nimemute wote, najaribu kumute wote. Okay. Masha Allah, Allahumma barik. Tumemaliza, hii ni sura ya kwanza. Insha Allah tutaelekezana. Hii sio, nadhani hii darsa ni tunamalizia kozi ya mwezi huu. Insha Allah tutakapoanza upya kila mmoja atakuwa ananisomea. Tusimamie hapa kwa leo, tukutane darsa ya saa 4. Saa 4 kuna darsa ya beginners. Subhana rabbika rabbil izzati.